Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallim ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma na aman kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu cha kujifunza hukumu za Qur'an tukufu, na leo tupo katika namba 6. Na wakumbusha wanafunzi ambao wamekutia masomo yetu katikati warejee kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka namba 6 na kuendelea. Ndugu katika iman, ndugu mwanafunzi, tulielekeza katika masomo yaliyopita ya kwamba katika Qur'an kuna sehemu unaposoma unatakiwa ughani, na kuna sehemu katika Qur'an unaposoma unatakiwa usighani. Katika masomo yaliyopita tulielekeza sehemu ambazo, moja ya sehemu ambazo haupaswi kughani, haupaswi kunung'unika, haupaswi kukaa. Unatakiwa kusoma kama palivyoandikwa na kupita, unatakiwa kudhihirisha. Na leo biidhnillahi alkarim, hukumu yetu ya leo imebeba mambo mawili. Kuna sehemu unatakiwa ughani na kuna sehemu unatakiwa usighani. Hukumu yetu ya leo, hukumu iliyopita tulisoma hukumu ya idhar. Ndugu mwanafunzi, unatakiwa uweke katika akili yako jambo tunaloendelea kuelekezana mpaka sasa ni hukumu ya nuni yenye sekni na tanwini. Hili ndio liwepo kwenye akili zako. Tunasoma hukumu ya nuni yenye sekni na tanwini. Ina hukumu ngapi? Ina hukumu nne. Ina hukumu ya idhhar, ina hukumu ya idgham, ina hukumu ya ikhfa'u, ina hukumu ya iqlabu. Katika zile hukumu nne tumeifundisha na tumeielezea hukumu moja, hukumu ya idhhar. Kwa hiyo bado hukumu tatu. Leo tunaendelea kuelekezana hukumu ya pili ambayo ni hukumu ya idgham. Tulielekeza wakati gani inapatikana hukumu pindi hivi vitu nuni yenye sekne au tanwini zikikutana na moja ya zile herufi 28 ndio inapatikana hukumu. Tukaelekezana inapokutana, tukaelekezana kila hukumu ina herufi zake. Hukumu ya idhhar herufi zake ni 6, tulielekezana. Sitaki kurejea masomo ya nyuma. Hukumu ya idgham nayo herufi zake ni 6. Hukumu ya idhhar herufi zake 6, somo lililopita. Na hukumu yetu ya leo, hukumu ya idghamu nayo herufi zake ni 6. Ahamu shay, kitu muhimu cha kuhifadhi ni jina la hukumu na herufi zake. Yani hilo ndio kitu muhimu. Jina la hukumu, kama ulivyohifadhi hukumu ya idhhar ukahifadhi herufi zake zile sita, he, khe, ain, ghain, he na hamza. Vile vile na leo unatakiwa uhifadhi ili jina la hukumu hili. Kuna hukumu inaitwa idghamu, al-idghamu. Kuna hukumu inaitwa idghamu. Ukishahifadhi hili jina la hukumu, uzihifadhi na hizi herufi zake. Herufi zake ni 6: ye, re, mim, lam, waw, nun. Full stop. Yani hapo ukihifadhi hizo tayari umepiga hatua. Uhifadhi jina la hukumu idghamu, uhifadhi Herufi zake ni sita: ye, re, mim, lam, waw, nun. Ukishahifadhi jina la hukumu, ukishazihifadhi na hizi herufi, wakati gani inapatikana hukumu ya idghamu? Inapatikana hukumu ya idghamu pindi utakapoona nuni yenye sekne au fathateni au kisrateni au dhummateni mbele ikafata moja ya zile herufi sita za idghamu, hapo kuna hukumu ya idghamu. Kwa hiyo nyuma kukiwa na hivi vitu, kuna nuni yenye sekne au fathateni au kisrateni au dhummateni, mbele ikafata moja ya herufi za idghamu, hapo kuna hukumu ya idghamu. Kama tulivyoelekeza kwenye idhhar, mbele ikifata herufi ya idhhar, basi pale kuna hukumu ya idhhar. Na vile vile utapoona hivi vitu, nuni yenye sekne au hizi tanwini, herufi ya mbele ikafata moja ya herufi hizi sita, hapo kuna hukumu ya idgham. Kwa hiyo kinachokutambulisha wewe hapa kuna hukumu gani, kuzijua zile herufi za idgham ni ngapi, ni ipi. Kwa hiyo ukiona tanwini unaangalia herufi iliyofuata. Herufi iliyofuata inatoka katika makundi gani ya hukumu? Kama inatoka kwenye idhhar, unajua hapa kuna hukumu ya idhhar. Kama inatoka katika kundi la hukumu za idghamu, basi hapa unajua kuna hukumu ya idghamu. Kwa hiyo jambo muhimu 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 kujua jina la hukumu na kuzihifadhi herufi zake. Kwa hiyo ukiona tu fathateni, herufi si zipo kichwani. Ukiona he unajua hapo idhhar, ukiona ye unajua hapo idgham, ukiona wao zimefuata tanwini au nuni yenye sekne mbele ikafuata moja hizi herufi, unajua hapo kuna idgham. Tulielekeza maana ya idhhar. Nini maana ya idhhar? Tukasema maana ya idhhar ni kudhihirisha. Na leo tunaelekeza nini maana ya idgham. Nini maana ya idgham? Idgham maana yake idkhalu shay'in fi shay', kuingiza kitu ndani ya kitu. Idghamu maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu.
Nataka kusoma. Ushashika na simu.
Naam, la hawla wala quwwata illa billah. Tanishughulisha faida sana.
Eh?
Naam, tunaendelea. Idghamu maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu. Iko kitu ni kitu gani na kinaingizwa ndani ya kitu gani? Kitu cha kwanza ni hizi tanwini, nuni yenye sekne, fathateni, kisrateni, dhummateni, ndiyo kitu cha kwanza. Kinaingizwa ndani ya kitu, kinaingizwa ndani ya kitu gani? Kinaingizwa ndani ya hizi herufi za idghamu. Hiki ndio kitu cha kwanza, na hizi herufi za idghamu ndio kitu cha pili. Kwa hiyo maana ya idghamu kuingiza kitu ndani ya kitu, maana yake kuingiza hii nuni yenye sekne au fathateni au kisrateni au dhummateni, kuziingiza ndani ya herufi ya idghamu pindi unaposoma. Tukienda katika mifano ndiyo mutaelewa hii maana vizuri, kuingiza kitu ndani ya kitu. Tukielekeza ile mifano, vipi tunaingiza hii nuni yenye sekne ndani ya hizi herufi? Kwa mifano ndo mtaelewa. Vipi hii fathateni, kisrateni, dhummateni tunaingiza ndani ya hizi herufi? Tukielekeza mifano ndiyo mtaelewa zaidi. Kwa leo shika hapo, idghamu maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu. Tanishughulisha darasa. Unaona hawa Naam, afwan wanafunzi kidogo ilikuwa inanishughulisha hapo. Tunaendelea. Maana ya idgham, kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu cha kwanza ni hizi nuni yenye sekne au fathatain au kisratain au dhummatain, ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni hizi herufi za idgham, ye, re, mim, lam, waw, nuni. Kwa hiyo kuziingiza hizi herufi kuziingiza hii nuni yenye sekne na hizi tanwini, kuziingiza ndani ya hizi herufi, hiyo ndiyo maana ya idgham. Kwa hiyo husomi kama vile idhhar, inuni inaingizwa humu, kuna namna yake ya kusoma. Tukielekeza mifano insha Allah tutafahamu zaidi nini maana ya hiyo kuingiza kitu ndani ya kitu. Ndugu mwanafunzi, idgham imegawanyika katika sehemu mbili. Idgham imegawanyika katika sehemu mbili, yanqasimu ila qismaini, imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna idgham inaitwa ma'al ghunna, idghamu yenye ghunna, na kuna idghamu bighairi ghunna, na kuna idghamu isiyo na ghunna. Hapo ndo kwenye shughuli hapo. Kuna idghamu yenye ghunna pindi inuni yenye sekne au fathatain au kisratain au dhummatain zikikutana na herufi za idgham, kuna sehemu inatakiwa ughani. Katika hizo hizo herufi za idghamu kuna idghamu isiyo na ghunna. Hizi hizi nuni yenye sekne, fathatain, kisratain, dhummatain zikikutana na moja ya herufi za idghamu, hiyo sehemu haupaswi kughani. Kitu gani kitakutambulisha hii ni idgham sawa, lakini idgham yenye ghunna au isiyo na ghunna? Kitu gani kitakutambulisha wewe kujua hii sawa idgham, lakini idgham gani natakiwa ni ghani au sitakiwi kughani? Kitu kitakachokutambulisha idgham ma'al ghunna, herufi zake ni nne. Kuna ye, kuna mim, kuna waw, kuna na nun. Hii nuni yenye sekne au fathatain au kisratain au dhummatain ikikutana na moja ya herufi hizi nne, hiyo ni hukumu ya idgham. Idgham yenyewe yenye ghunna. Na idgham isiyo na ghunna herufi zake ni mbili, kuna re, kuna na lam. Hii nuni yenye sekne, fathatain, kisratain, dhummatain zikikutana na moja ya herufi hizi mbili, hapo kuna hukumu ya idgham. Lakini idgham gani? Idghamu isiyo na ghunna. Imefahamika? Jambo la kwanza unatakiwa katika kipengele hiki cha idgham uhifadhi hili jina la idgham, Ukishahifadhi idgham, jambo la pili uhifadhi herufi za idgham sita: ye, re, mim, lam, waw, nun, ambazo kifupi chake ni hiki hapa: ye, re, mim, lam, waw, nuni, yar malun. Ya, ye, r, re, ma, mim, lam, lu, lam, lu, waw ya kufuta, waw na nun. Kwa hiyo yarmalun ndio herufi hizi nne zimekusanywa katika hili neno moja. Kwa hiyo ukishahifadhi jina la hukumu idghamu, ukishahifadhi herufi zake, jambo linalofuata unatakiwa kujua kwamba hiyo idghamu imegawanyika sehemu mbili. Kuna idghamu yenye ghunna na kuna idghamu isiyo na ghunna. Kuna idgham ma'al ghunna na kuna idgham bighairi ghunna. Na tukozingatia hilo kwamba idgham imegawanyika sehemu mbili, kuna idgham yenye ghunna na idgham isiyo na ghunna. Ukishajua hilo, unapaswa kuhifadhi tena idgham ma'al ghunna, herufi zake ni nne. Kuna ye, kuna mim, kuna wau, kuna nun. Hilo unatakiwa uzingatie kwamba idghamu yenye ghunna herufi zake ni nne. Idgham yenye ghunna herufi zake ni nne: Ye, mim, waw, nun. Vile vile unatakiwa kujua idgham isiyo na ghunna herufi zake ni mbili, re na lam. Kwa hiyo sasa utakapoona nuni yenye sekne au fathatain au kisratain au dhammatain mbele ikafuata moja hizi herufi, unajua hapo kuna hukumu ya idgham. Idgham gani sasa? Herufi iliyofuata unaiangalia ipo katika makundi gani ya idgham? Ipo katika hizi herufi nne idgham zenye ghunna, au ipo katika hizi herufi mbili idgham isiyo na ghunna? Kama ipo katika herufi hizi mbili, unajua hii ni idgham, lakini idgham isiyo na ghunna. Kama hizi herufi iliyofuata inatoka hapo, unajua hii ni herufi hukumu ya idgham, lakini idgham yenyewe idgham isiyo na ghunna. Ngoja tuandike mifano hapa japo miwili, halafu darsa inayofuata insha Allah tutaandika mifano mitupu. Tutaandika mifano ya idgham yenye ghunna na namna ya kughani, na tutaandika mifano ya idgham isiyo na ghunna na namna gani tunasoma bila ya kughani. Kwa haraka haraka, ngoja niandike mifano japo miwili. Tunakuja mfano wa idgham yenye ghunna. Na tuje na mfano wa yeye, mfano mfano wa idgham. Mfano tuandike wapi? Mfano wa idgham yenye ghunna. Na mfano wa idghamu isiyo na ghunna. Mfano hapa tuongeze mfano.
Hapa kutakuwa kuna kimimu hapa. Na hapa tuongeze mfano wa pili. Ngoja tuelekeze hii kwanza, alafu tutaandika mfano unaofuata. Na mfano wa kwanza, unaposoma Qur'an ukakutana na hizi nuni yenye sekne, fathatain, kisratain au dhummatain, unataka uangalie herufi ya mbele. Tulielekeza mwanzo kwamba kama kuna idhhar, kuna zile fathateni zinakamatana hivi, kama kuna idgham zile kisrateni zinakamatana hivi, tulielekeza somo lililopita. Na kama hiyo sehemu kuna idhhar, dhummateni haziwi hivi, zinakuwa dhummateni zinakuwa kama hivi, zinakuwa hivi. Lakini katika hukumu ya idgham zile fathateni kisrateni ndo zinakuwa kama katika mtindo huu, na nuni yenye sekne hawaweki kitu. Kwenye idgham ndio inakuwa hivyo. Kwenye idhhar wanakuwekea nuni hii, wanakuwekea sekne kwa sababu ni kudhihirisha. Kwenye idhhar hizi zinakamatana zinakamatana na hizi zinakaa vile. Lakini kwenye idgham nuni hawaweki kitu. Kwenye idgham fathateni zinakuwa zimeachana kidogo. Kwenye idgham kisrateni zinakuwa zimeachana kidogo. Kwenye idgham dhumma wanakuandikia mbili. Kwa hiyo ukaona nuni yenye sekne au fathatain au kisratain au dhummatain, mbele herufi iliyofuata ikawa ni moja ya herufi, herufi iliyofuata ikawa inatoka katika moja ya herufi hizi za idgham. Unajua hapa kuna hukumu ya idgham. Idgham gani? Idgham yenye ghunna herufi zake nne, idgham isiyo na ghunna herufi zake mbili. Hii hukumu ya idgham sawa, lakini idgham gani? Unaangalia ile herufi inatoka wapi. Kama inatoka hapa, unajua idgham yenye ghunna, ikitoka hapa idgham isiyo na ghunna. Tunakwenda katika mfano. Hapa pameandikwa habelun, lam dhummatain lun, habelun min, inuni na sekne, habelun min masade. Lakini hatusomi hivyo. Kwa nini hatusomi hivyo? Hapa kuna tanwini sawa, lakini mbele imefata mim. Mim ni herufi gani? Ipo katika kundi gani la hukumu? Mim ipo katika hukumu ya idghamu. Mimu hii ipo katika hukumu ya idghamu. Ukiona hii dhummateni, yani ukiona hivi vitu, wewe angalia herufi ya mbele. Kisha angalia herufi ya mbele, uitambue hii herufi inatoka katika kundi gani la hukumu. Ndiyo maana jambo muhimu kujua kila hukumu, kuhifadhi herufi zake. Ukiona fathateni kisrateni, unaangalia herufi, unajua hii herufi inatoka katika kundi fulani la hukumu. Kwa hiyo hii mim hapa tumeona dhummateni, tunaiangalia hii herufi ya mbele. Hii herufi ya mbele ipo katika kundi gani la hukumu? Ipo katika kundi la hukumu ya idhhar, la hawla wala quwwata illa billah, afwan, ipo katika kundi la hukumu ya idgham. Sawa? Idgham imegawanyika sehemu mbili, kuna idgham yenye ghunna na idgham isiyo na ghunna. Hii mim ipo katika kundi la idgham gani? Hii mim ipo katika kundi la idgham yenye ghunna. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tufanyaje? Maana ya idgham kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu chenyewe ni hiki, hii dhummateni, kitu cha kwanza. Kitu cha pili herufi ya idgham, hii mim. Kwa hiyo hii dhummateni inatakiwa iingizwe ndani ya mim, isisikike ile nuni yenye sakna habelun, isisikike ile, inatakiwa iingizwe ndani ya mim. Kwa hiyo baada ya kusoma fi jidiha habelun, ile nuni ile inaingizwa hapa habelum, lamu naweka dhumma moja habelu, halafu ile eni ile nuni ile inaingizwa ndani ya mim habelum. Popote ukiona kisra teni unaacha kisra moja na ile eni ambayo inasikika nuni ile yenye sekne ndio inaingizwa katika ile herufi ya mbele yake, herufi ya idgham. Kwa hiyo hapa baada ya kusema habelun, mwisho inasikika nuni yenye sekne. Sasa ile nuni yenye sekne ile tanwini ile inaingizwa ndani ya hii herufi. Ndiyo maana ya idgham, kuingiza kitu ndani ya kitu. Ile eni inayosikika mwisho habelun, ile inatakiwa isisikike, iingizwe ndani ya herufi ya idgham. Kwa hiyo baada ya kusema habelun tunasema habelu, habelum. Kwa hiyo hii tunaingiza ndani ya mimu pamoja na kughani. Kwa nini tunaghani? Kwa sababu mimu ni herufi ya idghamu yenye ghunna. Kwa hiyo hapa tunasoma fi jidiha hablum, ndo kughani kwenyewe huko eh. Asiyejua hapa atasoma fi jidiha hablun, atasoma hivyo. Kumbe hiyo lun, hiyo nuni yenye sekna inatakiwa iingizwe kwenye mimu, hablum. Takuwa umenielewa kiasi eh? Fi jidiha hablum. Kughani unatakiwa ughani kama haraka mbili, kama muda wa sekunde mbili, sio fi jidiha hablum. Fi jidiha hablum, kama hivyo. Maana ya idgham kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu kinachoingizwa ile tanwini ile au nuni yenye sekne inaingizwa ndani ya hizi herufi za idgham. Baada ya kusoma habelun tunasoma habelum. Ile nuni inayosikika ile habelun ile inaingizwa ndani ya herufi ya idgham. Kwa hiyo kama re ile inaingizwa ndani ya re, kama lam ile n inaingizwa ndani ya lam, kama wau ile inaingizwa kwenye wau, kama nun ile nun inaingizwa kwenye nuni pamoja na kughani. Kwa hiyo hapa tunasoma habelum, habelum, sio habelun. Habelum. Popote utakapoona mim nyuma kuna hivi vitu, basi inatakiwa viingizwe ndani ya mim. Simple kabisa, yani wewe unakaza ile mim. Habelum, sio habelun. La, ikisikika eni, ikisikika nuni yenye sekne mwisho mbele ya herufi hizi, tayari hukumu umekosea. Kwa hiyo hapa tanwini unaingiza ndani ya mim pamoja na kughani. Hapa inabaki dhamma moja, habelu habelu habelum habelum. Nafahamu? Ahsant. Hapa kuna mifano miwili eh? Mfano wa pili, nuni yetu ina sekne hii hapa. Nun ina sekne kama tulivyoelekeza kwenye idgham, hawatuwekei ile sekne. Kwenye idgham hawatuwekei ile sekne. Nuni hapa ina sekne, mbele imefata nini? Imefata mim. Ukaiona nuni kwenye Qur'ani hawajaweka kitu chochote, ujue hiyo nuni ina sekne hiyo eh? Na kwa nini hawajaweka? Kuna hukumu hapo. Miongoni wakati gani hawaiweki? Kukiwa na hukumu ya idgham eh? Kwa hiyo hii nuni ina sekne, tulitakiwa tuseme hivi min, nuni seknen inasomeka n, n isiyo na kitu eh? Min. Kwa hiyo hapa tulitakiwa tuseme habelun min masade, min masade, lakini hatusomi hivyo. Kwa nini? Kuna nuni yenye sekne mbele imefata mim. Mim ni katika herufi za idgham. Mim ni katika herufi za idgham. Kwa hiyo hapa kuna hukumu ya idgham. Idgham maana yake nini? Idgham maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu chenyewe ni nuni yenye sekne au hizi fathateni, kasrateni, dhammateni. Kitu cha kwanza kinaingizwa ndani ya kitu. Ndani ya kitu gani? Hizi herufi. Kwa hiyo hii nuni yenye sekne inatakiwa iingizwe ndani ya mim. Kwa hiyo hapa baada ya kusoma min tunasoma mim, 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 hatusomi tena min. Hii nuni inaingizwa hapa.
Mi, m, mi, m. Inaingizwa hapo pamoja na kughani. Fi jidiha hablum min masad. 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 Baada ya mtu asiyejua sasa atapiga hapa fi jidiha hablum min masad. Kwenye hukumu unajua tayari ameshakosa. Kwa nini? Kuna hukumu ya idgham. Idgham maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu. Ile n inayosikika, ile nuni yenye sakna ile inatakiwa iingizwe ndani ya ile herufi ya idgham. Ile nuni yenye sakna ile inatakiwa iingizwe ndani ya herufi ya idgham pamoja na kughani. Fi jidiha hablum min masad. Fi jidiha hablum min masad. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kuna nuni yenye sekne hapa lakini hawajatuwekea kitu. Ukiona nuni ipo tu haijawekwa kitu chochote ujue ina sekne hiyo. Kwa nini hawajaweka? Sababu za hukumu hizo ndo hawajakuwekea kitu. Kwenye idhari tu ndo wanakuwekea nuni, wanakuwekea na sekne, lakini kwenye hukumu nyingine hawaweki sekne. Kwa hiyo hapa nuni ina sekne. Nuni ikiwa na sekne, unaangalia herufi ya mbele. Herufi ya mbele imefuata herufi gani? Imefuata ye. Ye ipo katika makundi gani ya hukumu? Ye ipo katika hukumu, katika kundi la hukumu ya idgham. Aha, lakini idgham imegawanyika sehemu mbili: idgham yenye ghunna na idgham isiyo na ghunna. Idgham yenye ghunna herufi zake nne, idgham isiyo na ghunna herufi zake mbili. Hii ye hii inatoka katika kundi gani la hukumu ya idgham? Idgham yenye ghunna au isiyo na ghunna? Ye inatoka katika kundi la hukumu ya idgham yenye ghunna. Kwa hiyo hapa kuna hukumu ya idgham yenye ghunna. Idgham maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu. Kwa hiyo hii nuni yenye sekne inaingizwa ndani ya ye pamoja na kughani. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Hapo kuna mifano miwili huko khayran yarah, na huko pia ipo hukumu ya idgham yenye ghunna. Khayran yarah, khayran yarah, khayran yarah, khayran yarah. Umeona? Famai, famai, sio faman, sio faman. Ukisoma tu faman umeshakosa. Ukisoma faman maana yake hapa kushabadilisha hukumu. Hukumu ya hapa ni ya idgham, wewe umesoma kwa hukumu ya idhar. Faman kosa. Hapa kuna hukumu gani? Idgham. Idgham gani? Yenye ghunna. Nini maana ya idgham? Idgham maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu gani kinaingizwa ndani ya kitu gani? Nuni yenye sekne inaingizwa ndani ya yeye. Pameandikwa hivi faman ya'mal, lakini hatusomi hivyo, tunasoma famaya, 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 yani unaikaza ile herufi ya mbele.
Nuni unaingiza ndani ya herufi ya mbele pamoja na kughani. Nun inaingizwa ndani ya yeye pamoja na kughani. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Dharratin kha tena kisrateni mbele imefuata kha, hukumu ya idhhar hapo. Dharratin kha unadhihirisha mbele, khayran yarah, kuna fathateni mbele imefuata ye, kuna fathateni mbele imefuata ye, kuna hukumu ya idgham. Idgham gani? Idgham yenye ghunna. Hii fathateni unaingiza ndani ya ye, ile nuni yenye sekna inayosikika khairan, ile n inaingizwa ndani ya ye. Hapa linabaki neno khaira, alafu ile eni nuni yenye sekna ile khairan, ile n inaingizwa ndani ya ye pamoja na kughani. Khairan yara, khairan yara. Tulitakiwa tusome khairan yara, pameandikwa khairan yara, lakini hatusomi hivyo, tunasoma khairan yara. Naam. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Idha zulzilatil ardu, hiyo idha zulzilatil ardu zilzalaha. Ukienda utakuta hayo mambo, utakuta hukumu hapo ya kuna idgham, kuna idhhar hapo. Fi jidiha hablum min masad. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Kesho darasa inayokuja ndiyo tutaandika mifano mitupu. Hapo ndo mtaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo huo ni mifano miwili mitatu ya idgham yenye ghunna na namna gani hii nuni yenye sekne au fathateni au kisrateni au dhammateni tunaziingiza ndani ya herufi. Tukileta ile mifano yote ndio tutajua zaidi. Leo kwa uchache tu mfano. Sasa tunakwenda katika mfano wa idgham isiyo na ghunna. Mfano wa idgham isiyo na ghunna. Hapa pameandikwa inuni na sekne, lakini hawajatuwekea. Mara nyingi kwenye hukumu ya idgham hawaweki katika hiyo misafu, chapa ya Misri au chapa ya Saudia, chapa ya Masjid al-Aqsa, misafu ile mengine na maandishi Allah, lafdhul jalala, yale neno Allah au Rabbi yameandikwa kwa wino mwekundu, ile yote ndio inakuwa hivi. Na mingine ambayo hawajaandika kwa wino mwekundu, lakini ni chapa ya Saudia au chapa ya Misri, sio ile misafu chapa ya India ile huwa hawaandiki hivi vitu. Na mizuri ni hii ambavyo hivi vitu wameandika hivi. Ndiyo hata ukitembelea zile markazi ambazo wanahifadhi Qur'an utakuta wanatumia chapa hiyo ya Misri au ya Saudia, chapa hizo ndo nzuri. Kwa hiyo hii nun ina sekne, lakini hawajaweka hapa. Nun ina sekne, tunaangalia herufi ya mbele. Mbele imefuata re. Re inatoka katika makundi gani ya hukumu? Re inatoka katika kundi la hukumu ya idgham. Idgham imegawanyika sehemu mbili, kuna idgham yenye ghunna na idgham isiyo na ghunna. Sasa hii re sawa inatoka katika kundi la hukumu ya idgham, lakini idgham gani? Idgham ma'al ghunna au idgham bighairi ghunna? Idgham yenye ghunna au idgham isiyo na ghunna? Re inatoka katika kundi la idgham isiyo na ghunna. Kwa hiyo hapa kuna idgham sawa, lakini idgham yenyewe idgham isiyo na ghunna. Nini maana ya idgham? Idgham maana yake kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu gani? Nuni yenye sekna inaingizwa ndani ya kitu gani? Ndani ya herufi ya idgham. Nuni inaingizwa ndani ya re bila ya kughani. Kwa nini? Hii ni idgham sawa, lakini idgham isiyo na ghunna. Kwa hiyo hii nuni hapa inaingizwa hapa.
Lakini inaingizwa hapa bila ya kughani. Sasa siyejua hapa pameandikwa hivi an raahu, an raahu, lakini hii nuni haisomwi, inaingizwa hapa arraahu. Umeona? Nun inaingizwa hapa bila ya kukaa, bila ya kughani. Hatusomi an. Kwa hiyo hapa tunaposoma arraahu staghna, arra, yani wewe unakaza hii re tu. Sehemu yoyote ile ukaona nuni yenye sakna mbele imefuata re au nuni yenye sakna mbele imefuata lam, ile nuni haisomwi, inaingizwa ndani ya ile herufi ya mbele. Kwa hiyo hapa nuni inaingizwa hapa, wewe hapa unachotakiwa unakaza re tu, arraahu staghna. Sasa mtu asiyejua hapa anaweza kaanza amra, kumbe hapa hapaghaniwi. Kuna idgham sawa, lakini idgham isiyo na ghunna. Kwa hiyo hapa wewe unatakiwa ukaze re tu na kupita. Arraahu staghna, hii ipo katika Iqra. Arraahu staghna, arraahu, kama unavyosema arrahmani, na hapa arraahu, nuni inaingizwa ndani ya re na kupita. Arraahu staghna, sio an raahu la, na sio an raahu la, na sio arraahu la. Unatakiwa nuni unaingiza ndani ya re. Yaani ukisoma sehemu kama ya re na lam, wewe unakaza tu ile herufi na kupita, unakaza re na kupita. Kwa nini? Nuni tushaingiza ndani ya re, lakini tunaingiza ndani ya re bila ya kughani. Arraahu staghna, arraahu staghna, arraahu staghna, arraahu staghna. Sasa hii sehemu inawachanganya watu wengi, hii wale wanaoanza kujifunza, anatakiwa asome an raahu au an raahu, yani anachanganyikiwa. Kumbe hii nuni inaingizwa hapa, nuni haisomwi tena, unakaza re tu. Arraahu staghna. Qur'ani ni nyepesi sana. Arraahu staghna, inna ila rabbika ruj'a. Arraahu staghna, sio an raahu, an raa, an raa, arra, unakaza re na kupita. Arraahu staghna, arraahu staghna, inna ila rabbika ruj'a. Araaita alladhi yanha, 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 idhar. Ukizijua hizi hukumu utaifaidi Qur'an na utaiona nzuri na utaona raha, lakini kama hujui hizo utakuwa unapata shida, unasoma kwa kubahatisha. Kwa hiyo hapa kuna hukumu ya idgham, lakini idgham yenyewe idgham isiyo na ghunna. Nafikiri darasa inayofuata kwenye mifano ndio mtaelewa sana, maanake waweza ukaelewa, lakini namna ya kuingiza hivi vitu ndani ya hizi herufi alafu unasomaje? Kama umeona hapa tumesoma habelum, tumeingiza hii ndani ya hii, lakini hapa sio famam, famai. Kwa hiyo inategemea, ikifuata ye kuna namna yake ya kuingiza, ikifuata re tumeona hapa unakaza re tu arraahu, ikifuata lam vile vile unakaza lam tu, ikifuata wao kuna namna yake ya kuingiza. Kwa hiyo hapa habelum, lakini hapa sio famam, famaiya. Umeona? Ikifuata wao wallahu miwa. Umeona? Simple kabisa. Tukileta ile mifano utaelewa vizuri zaidi. Ngoja tuandike mfano mwingine ambao unakusanya hukumu ya idghamu yenye ghunna na hukumu ya idghamu isiyo na ghunna. Ukienda katika juzu ya pili kutoka Al-Baqara kule juzu ya 29, kutoka Amma juzu ya pili kuna aya ile ambayo inajirudia katika Suratul Mursalati fa wailun yawma idhil lilmukadhibin Pale kuna hukumu mbili, kuna hukumu ya idgham, kuna hukumu ya idgham ma'al ghunna na kuna hukumu ya idgham isiyo na ghunna. Kuna wailu ya, kuna wau hapa, wailu yauma na mim yaumai, kuna hamza hapa yaumai, yaumaidhin. Hii ukitaka unaweza ukaiweka hapa, ukitaka pia unaweza ukaiweka hapa, yote sawa. Hapa kuna double lamu na lamu mbili. Wailu yaumaidhil lilmukadhibin, hapa lamu ina shadda. Umeona eh? Dhummateni, hapa kuna ye inatoka katika hukumu ya idgham ma'al ghunna. Hii aya hapa kuna dhummateni, mbele imefuata ye. Wailu yawma idhil lilmukadhibin. Kwa hiyo hapa kuna idgham yenye ghunna, hapa kuna idgham isiyo na ghunna. Unaona? Ukiona hivi vitu tu wewe unachunguza herufi ya mbele. Hapa tumeona hizi dhumma mbili, tunaiangalia herufi ya mbele ye. Ye inatoka katika kundi gani la hukumu? Ye inatoka katika hukumu ya idgham. Idgham imegawanyika sehemu mbili, kuna idgham yenye ghunna, kuna idgham isiyo na ghunna. Idgham yenye ghunna herufi zake nne hizo hapo. Idgham isiyo na ghunna herufi zake mbili hizo hapo. Iye sawa, inatoka katika hukumu ya herufi za idgham, lakini idgham gani? Ye inatoka kwenye hukumu ya idgham zenye ghunna. Kwa hiyo hapa maana ya idgham kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu gani kinachoingizwa? Ile eni, nuni yenye sekna ile inaingizwa ndani ya herufi za idgham. Hapa pameandikwa wailun, lakini hatusomi hivyo. Ile n tunaingiza hapa kwenye ye, tunaingiza pamoja na kughani wailu. Kwa hiyo hapa inabaki wailu, ile n inaingizwa hapa pamoja na kughani wailu, wailu yauma idhin. Hapa pameandikwa yauma idhin, kuna dhali kisratin dhin, mwisho inasikika eni, mwisho inasikika ile nuni yenye sekne. Kuna hukumu ya idgham hapa, sawa. Mbele imefuata lam. Lam ni katika herufi za idgham, lakini idgham imegawanyika sehemu mbili, kuna idgham yenye ghunna, kuna idgham isiyo na ghunna. Hii lam inatoka katika kundi gani la idgham? Hii lam inatoka katika idgham isiyo na ghunna. Maana ya idgham kuingiza kitu ndani ya kitu. Hii tanwini tunaingiza ndani ya lam, ile eni ile tunaingiza ndani ya lam. Pameandikwa yauma idhin, mwisho inasikika nuni yenye sekne ile, sasa tunaingiza ndani ya lam. Ndiyo maana ya idgham hiyo, tunaingiza ndani ya lam bila ya kughani. Kwa hiyo hapa yauma idhilli, dhi li, unataja kisra moja dhi, unakaza lam, yani hapa simple kabisa. Wailu yauma idhil lilmukadhibin, kwenye lam na re, yani hamna kazi sana. Yani wewe unaua hii moja unaingiza ndani ya re, unaua hii moja unaingiza ndani ya re, unaua hii moja unaingiza ndani ya re na kuikaza kama Yauma idhin, wewe unasema yauma idhil, unakaza ile lamu. Kama re mir min, unasema mir, yani unakaza tu ile herufi. Kwa hiyo hapa yauma idhil lilmukaththibin, wailun yauma idhil lilmukaththibin. Asiyejua sasa hapa anasoma wailun yauma idhin lil au atasoma yauma idhin li, sio dhin, lilmukaththibin, la, yauma idhin lilmukaththibin, yauma idhin li, dhilli, dhilli. Unataja kisra moja dhi, unakaza lam, dhilli. Unaona? Wailu yauma idhin lilmukaththibin. Unaingiza kitu ndani ya kitu bila ya kughani kwenye hizi herufi mbili hizi. Unaingiza hivi vitu ndani ya hizi herufi mbili bila ya kughani na kupita kwenye hizi herufi nne. Unaingiza kitu ndani ya kitu pamoja na kughani. Wailun yawma idhin lilmukaththibin, wailun yawma idhin lilmukaththibin, wailun yawma idhin lilmukaththibin. Sahl jiddan, nyepesi kabisa. Naam, kwa hiyo leo sijakusudia kuandika mifano, isipokuwa mwanafunzi anapenda akifundishwa kitu kidogo apate mwangaza. Nimeandika hiyo mifano miwili ili kukufungua kichwa darasa inayokuja usipate tabu. Narejea vitu muhimu ambavyo unatakiwa uzingatie. Kitu cha kwanza, tunajifunza hukumu ya nuni yenye sekne na tanwini. Rejea masomo ya nyuma hayo sana. Tunajifunza nuni yenye sekne na tanwini. Ina hukumu ngapi nuni yenye sekne na tanwini? Ina hukumu nne. Ina hukumu ya kwanza ya idhhar ambayo tumeshasoma, hukumu ya pili ya idgham ambayo ndio tunasoma leo, hukumu ya tatu ya ikhfa'u tutasoma masomo yanayofuata, na hukumu ya nne ya iqlabu. Sawa sawa. Na katika kila hukumu katika hizo nne ina herufi zake. Idhhar, vitu vya kuhifadhi hivyo. Idhhar herufi zake sita, ambayo he, khe, ain, ghain, he na hamza. Idhhar maana yake kudhihirisha. Ukishahifadhi hivyo, wakati gani inapatikana hukumu ya idhhar? Pindi nuni yenye sekne au fathateni au kisrateni au dhammateni ikikutana na moja ya herufi hizo za idhhar sita, kuna kuwa na hukumu ya idhhar. Hukumu ya pili idgham. Idgham ina herufi sita, na idgham imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna idgham yenye ghunna na kuna idgham isiyo na ghunna. Idgham yenye ghunna herufi zake ni nne, na idgham isiyo na ghunna herufi zake ni mbili. Wakati gani inapatikana hukumu ya idgham? Inapatikana hukumu ya idgham pindi utakapoona nuni yenye sekne au fathatain au kisratain au dhammatain mbele ikafata moja ya herufi za idgham, hapo kunakuwa na hukumu ya idgham. Tumesema idgham zipo za aina mbili, kuna idgham yenye ghunna na isiyo ghunna. Utajuaje hii idgham yenye ghunna na hii siyo ya ghunna? Utajua herufi ikifata mbele, unatakiwa uiangalie hiyo herufi inatoka katika kundi gani la hukumu ya idgham. Inatoka katika hukumu ya idgham yenye ghunna, yani inatoka hapa katika hizi herufi nne, au inatoka katika idgham isiyo na ghunna, inatoka hapa katika hizi herufi mbili. Ikiwa inatoka katika kundi la idgham isiyo na ghunna, basi hapo kuna hukumu ya idgham isiyo na ghunna. Na ikiwa inatoka katika herufi hizi nne idgham yenye ghunna, unajua hapo kuna hukumu ya idgham Yenye ghunna. Tumesema maana ya idgham ni nini? Kuingiza kitu ndani ya kitu. Kitu chenyewe cha kwanza ni hiki, kinaingizwa ndani ya kitu. Kitu cha pili ni hizi herufi. Ikiwa herufi za idgham yenye ghunna hizi zinaingizwa katika hizi herufi pamoja na kughani. Ikiwa herufi iliyofuata ni ya idgham isiyo na ghunna, hivi vitu vinaingizwa ndani ya hizi herufi mbili bila ya kughani. Simple kabisa, sahal jiddan, nyepesi mno. Kwa hiyo darsa inayofuata tutakuja kujaza mifano mitupu hapa katika ubao. Tutafute mfano wa ye unaghani vipi, tutafute mfano wa mim unaghani vipi, tutafute mfano wa wau unaghani vipi, tutafute na mfano wa nun unaghani vipi. Vile vile tutafute mfano wa re, unaingiza tanwini na nuni yenye sakna ndani ya re bila ya kughani. Bila ya kughani vipi? Tunaingiza zile tanwini ndani ya lam au nuni yenye sakna bila ya kughani. Bila ya kughani vipi? Ndiyo tutakuja kuorodhesha mifano mitupu kwenye Qur'an. Tutaangalia zile sura nyepesi nyepesi za juzu amma, mifano yote inapatikana. Kwa leo tunaishia hapa. Tukutane tena darasa inayofuata kwenye mifano ya idgham yenye ghunna na mifano ya idgham isiyo na ghunna. Ndugu katika iman, nawakumbusha tu jambo moja. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, yani saidianeni katika mambo mema na ya uchamungu, wala msisaidiane katika mambo ya uadui, mambo ya madhambi na uadui. Mimi jambo kubwa nalowaomba ndugu Waislamu, hii kheri tuwasambazie na wengine, tuwasambazie na wengine. Hii malipo yake tunaweza tusione sasa hivi, lakini baada ya kufa, yani wewe kitendo cha kuposti hii darasa yangu kwenye magrupu yako ya WhatsApp, akatokea mtu akafuatilia akajifunza kupitia wewe, ndio umemuonyesha ile kheri, wewe unapata mema mpaka yani yule mtu akisoma kila herufi wewe unapata mfano wake, na mimi mwalimu vile vile napata. Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu wanakuwa wazito, wallahi alazim, utastaajabu mambo ya shari yanavyosambaa kwa kasi bila ya kuambiwa na mhusika kwamba iko bwana kiposti. La, likitokea jambo baya, jambo ovu, yani mtu sheitani sijui anamwamrisha post kwenye magrupu, kwenye mitandao, lakini mtu anaweza akakuta kheri kama hizo darasa na yeye akapenda akawa anafuatilia, lakini akawa bakhili, hataki kuwajulisha wenzake. Kwa nawakumbusha, wapo watu ni waheri, ukiwakumbusha wanafanya, na wengine wameghafilika, na wengine washafanya hivyo bila ya kuambiwa. Kwa hiyo nawakumbusha, unaweza ukaingia katika chaneli yetu pale Muhammad Kipanga TV, ukaigusa ile darasa nayofundisha ya hukumu au yoyote ile, kuna neno share, ukaligusa pale share, halafu unaenda katika WhatsApp, magrupu ya WhatsApp, watu unawaona watu wa kheri, ukawatumia. Huenda mtu akisema nilikuwa sijui kama darasa nzuri zinapatikana hapa, na yeye akafuatilia, na wewe ukawa umepata kheri mfano wake. Kwa mimi naomba ushirikiano wenu katika hilo, tu share hizi darasa kwa wale wanaopenda kheri. Kwa leo tunaishia hapa. Namuomba Allah mtukufu atufanyie wepesi, atuondoshee uzito ili tuweze kufaidika na Qur'an. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Ewe Allah, tuzidishie sisi elimu na uturuzuku fahamu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ewe Allah, tusamehe sisi na wasamehe wazazi wetu wawili na uwarehemu kama walivyotulea tulipokuwa wadogo. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub wal absar sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika Nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tukutane tena katika darasa inayofuata. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Ahsanteni sana. Allah subhanahu wa ta'ala atawaekea muda wenu, bando zenu kusikiliza maneno yake, maneno ya Allah mutakuta katika mizani yenu siku ya Kiyama. Shukran sana. Allah subhanahu awabarik.